الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Na leo باذن الله تعالى taingia katika dalili ya pili aliyotaja Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu. قال رحمه الله تعالى في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الصحيح أي في صحيح البخاري، حديثي كتك صحيح البخاري، متوم صلى الله عليه وسلم أسمى: إذا قضى الله الأمر في السماء، إذا قضى الله الأمر أي إذا تكلم به، anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala amri yake mbinguni, ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله، malaika hupiga mbawa zao wakiwa wanyenyekea na kuwa na utulivu kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khada'ana min al-khudu'. Pia Sheikh Al-Fawzan asema waruwiya bidhammi awwalihi khud'ana وسكون ثانيه يعني خضعانا أي خاضعين, wakiwa wanyenyekevu. Kwa malaika anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala amri yake mbinguni hupiga mbawa zao wakiwa wanyenyekea na kuwa na utulivu kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaannahu silsilatun ala safwanin yanfudhuhum dhalika, kaannahu ay sawt almasmu', ile sauti wanaoisikia ni kana kwamba silisili ya chuma. Ala safwanin wa huwa alhajaru alamlas, jiwe ambalo lateleza ndio safwan. Kwa ile sauti inayosikika silisili inaposhuka katika jiwe ambalo lateleza ndio inayokusudiwa hapa. Yanfudhuhum dhalika ay yakhlusu hadha alqawl wa yamdi fi almalaika, kauli hii hupita kwa wale malaika wakawa wametulia. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim, hata inapotolewa hofu katika nyoyo zao. Qalu madha qala rabbukum, hubashiriana na kuulizana amesema nini Mola wenu. Qalu alhaq, sema amesema kweli, amesema haki. Wa huwa al-aliyyul kabir. Fayasma'uha mustariqu as-sam', fayasma'uha ay al-kalimata allati qadaha Allah, hulisikia lile neno ambalo Allah amelipitisha baada ya kufika kwa malaika.
Wa malaika washajua kila alichokipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasma'uha mustariqu as-sam'. Mustariqu as-sam' المختطف لكلام الملائكة من الشياطين, ni wale mashaitani wanaokwenda kunyakua maneno wanaoyazungumza malaika baina yao. Allah amepitisha amri, malaika huzungumza na kusema Allah amepitisha jambo fulani. Yule mustariq as-sam' katika mashaitani kusikiliza, akisikia lile neno kushuka nalo chini. Fayasma'uha mustariq as-sam' ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض. Na hao mustariq as-sam' wako namna hii, mmoja juu ya mwingine. Naenda kueleza. Wasafahu Sufyan bikaffihi faharrafaha wabaddada baina asabi'ihi. Sufyan huwa ibn Uyayna ibn Maimun al-Hilali, thiqatun hafidhun hujjatun min kibari al-a'imma, katika maimamu wakubwa wa hadithi, aliyefariki mwaka wa 198. Akawa aeleza namna wale malaika au namna wale shayatin wanavyojipanga katika kwenda kusikiliza siri wanazozungumza malaika. Akaweka kiganja chake, akiweka kiganja chake Sufyan, faharrafaha ay amalaha. وصفه بمعنى وصف ركوب الشياطين بعضهم فوق بعض حتى يصلوا إلى حيث يسمعون تحدث الملائكة بالأمر يقضيه الله. Akaeleza namna malaika wanavyopandiana baadhi ya wao juu ya wengine mpaka kufika ile sehemu wanaosikia malaika wakizungumza lile jambo alilolipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaishiria na kuonyesha Sufyan vidole vyake, kisha baada ya kuonyesha akavilaza namna hii. Namna hii ndio wanavyopangana wale shayatin mpaka kufika juu. Faharrafa yamal wabaddada baina asabi'ihi, wabaddada baina asabi'ihi ay farraqa bainaha, farraqa bainaha, akawa aviweka mbalimbali vidole vyake, akaweka mkono wake namna hii, maana hakulaza, akausimamisha mkono wake. Kwa hivyo namna hii ndio upangana wale shetani mmoja juu ya mwingine mpaka kufika juu. Wengi wapangane, wende wakasikize yale wanaozungumza malaika. Qala fayasma'u alkalimata fayulqiha ila man tahtahu, yule aliyoko juu husikia lile neno akamwambia aliyoko chini yake. Thumma yulqiha al-akharu ila man tahtahu, kisha yule aliyoko chini yake humfikishia aliyoko chini yake. Hatta yulqiha ala lisani as-sahiri au al-kahin, mpaka wafikishe lile neno katika ulimi wa mchawi chini ama kuhani. Wasahir alladhi yata'ata as-sihr, ni yule anayefanya uchawi. وهو عبارة عما خفي ولطف سببه من عمل العقد والرقى وغيرها. Na sihr ni ibara ya yale yaliyofichika na kutoonekana sababu yake, kwa sababu mtu anayefanywa sihr huoni kitu kikimpata kwa macho, lakini yapatikana na yale madhara. Kuna mafundo huyafanya wale wachawi na mazunguo ya kichawi na kishirikina wanaoyafanya na mengineo wanaoyafanya ili madhara yamfikie yule wanayemfanyia sihr. Walkahin huwa alladhi yukhbiru 'anil kainati fi mustaqbal az-zaman wa yadda'i ma'rifata al-asrar. Na kuhani ni yule anayedai au anayewapa habari kuhusu vile vitakavyotokea katika mustakbal na kudai ujuzi wa mambo ya siri. Hawa ni makuhani. Sasa yule shetani wa mwisho aja kuweka lile neno Kwa ulimi wa sahir ama kuhani. Farubama adrakahu ash-shihabu qabla an yulqiyaha, ay adraka almustariqa ash-shihab, huenda wakati mwingine nyota ile ambayo mwaita shooting star, zile huwa kazi yake ni kuwapiga hawa shetani wanaokwenda kusikiliza zile siri. Wa huwa alladhi yurma bihi qabla ilqaiha fayuhriquhu, ile nyota humpiga kabla yeye kulifikisha lile neno kwa mwenzake, ikamchoma ile nyota. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata faatba'ahu shihabun thaqib. Kwa akiiba lile neno, ile nyota uje ikafanya nini? Ikamchoma. Na leo wako baadhi ya Waislamu walioathirika na itikadi za kufar, eti ukiona ile nyota yaenda hivi mekawishi. Kama mtoto wa Kiislamu amekaa, mimi na shetani baba apigwa kule, ni shetani yule yuwachomwa kule juu. Kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man khatifa al-khatfata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Kwa nyota katika kazi yake ni kuwachoma hao mashetani wanapokwenda kutaka kusikiliza siri. Kwa huenda akachomeka. Warubama alqaha qabla an yudrikahu, na wakati mwingine huweza kulifikisha. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala awapa wanadamu, afikisha kabla ile nyota kufanya nini? Kumchoma. Sio kuwa Allah hajui, ajua kila kitu na iwawaona wanavyofanya, lakini ni mtihani ataka kuwapa wanadamu. Sasa huyu ufanyaje? Fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba, akipewa yule mchawi lile neno la haki la kweli, huongeza juu yake maneno 100 ya uongo. Kwa mfano, amesikia kuwa kutanyesha mvua, atasema kutanyesha mvua na fulani atagongwa na ile itatokea na ile itatokea, kutawaka moto pale, kutafanyika, aongeza tu. Lakini yote haya aliyoongeza, angalia ujinga wa watu. Fayuqalu, watu wakisikia yale aliyosema watasahau yote ya uongo, watasema alaysa qad qala lana yawma kadha wa kadha kadha wa kadha wa kadha. Kwa yakdhibu as-sahiru au al-kahin, asema uongo huyu mchawi ama yule kuhani, achanganya pamoja na lile neno la ukweli maneno 100, lakini watu watayasahau yote yale ya uongo, watashika lile moja ambalo ni la kweli. Lakini si anasema mvua itanyesha, mfano yani, lakini si alisema kuwa jambo fulani litatokea, si lile pale linatokea. Sasa watu wakasahau ule uongo wote aliozungumza. Mbona wakusema mkweli ili moja, lakini ule muongo sana, ametuambia mambo 100 yote ni ya uongo. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala awapa wanadamu. Mtu aweza kusema lakini si ni ghaib. Naam, ni ghaib ilipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kuambiwa malaika haikuwa ni ghaib kwa nani? Kwa malaika na shetani ndio wakafanya nini? Wakasikia. Lakini aslan ilikuwa ni ghaib ilipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayusaddaqu bitilka alkalimati allati sumi'at min as-samaa, kwa hivyo atasadikishwa yule mchawi muongo kwa lile neno moja tulilosikilika wapi? Mbinguni, malaika wakilizungumza. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن تعظيم الملائكة لكلام الله. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi atueleza namna malaika wanavyoadhimisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'tarihim min al-khawfi, na ile hofu inawajilia katika nyoyo zao. Watasauluhum amma qala rabbuhum wa ijabatu ba'dihim li ba'd, na pia akataja kule kuulizana kwa malaika kuhusu kile alichokizungumza Mola wao, kisha wajibizana wao kwa wao. Wama ta'maluhu ash-shayatinu Alladhina yakhtatifuna kalama almalaika fi dhalika litulqiyahu ila as-saharati wal-kuhan, litulqiyahu ila as-saharati wal-kuhan min an-nas wama tulaqihi ash-shayatin min ar-rami bishuhub hinaidhin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaeleza kile wanachokifanya mashetani katika kwenda kuiba na kusikiliza maneno ya malaika, kisha kuyaingiza yale maneno katika ulimi wa mchawi ama kuhani katika wanadamu. Na pia akatueleza yale wanaoyakumba mashetani katika kupurwa na kutupiwa nyota za moto wanapofanya hivyo. Wa annahu qad yatamakkanu ash-shayatin au qad yatamakkanu ash-shaytanu min isali al-kalimati al-masmu'ati min al-malaikati ila as-sahiri au al-kahin lihikmatin ya'lamuha Allah wa illa fahuwa subhanahu la yafutuhu shay'un. Na wakati mwingine yule shetani aweza kumakinika kulifikisha lile neno alilolisikia kwa malaika, kwa mchawi ama kuhani, kwa hikma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. La si hivyo hakuna kinachompita Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuzadu ma'a tilka alkalimati min qibali ash-shaytani au al-adami 99 kadhiba, huzidisha juu ya lile neno lililoletwa kutoka kwa yule shetani alisikia zile siri, uongo 99 juu yake ukamilishe 100 pamoja na ule ukweli. Watudha'u kulluha fi nnas, kisha ule uongo waenezwa kwa watu pamoja na ule ukweli mmoja ulioko ndani yake. Fayusaddiqunaha kullaha bisababi tilka alkalimati almasmu'a, ukaona wasadikisha yote kwa ajili ya kalima moja iliyosikilika ya haki na ukweli. Haya ni yale yanayotueleza Mtume sallama katika yale yanayojiri ya hali kama hii. Na munasaba wa hadithi kutajwa katika mlango huu, anna fihi radda ala almushrikin, hapa kuna kuwarudi washirikina. Fa innahu idha kana hadha halu almalaika inda sama'i kalami llahi ma'a ma a'tahum Allah min alquwwa, ikiwa hii ndiyo hali ya malaika naposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa Allah amewapa nguvu, ulima annahu la yajuzu sarfu shay'in min alibadati lahum fakayfa biman dunahum. Na hii yajulikana hapa wazi kwa haijuzu kuwapelekea chochote katika ibada. Vipi walio chini ya malaika? Ikiwa malaika walio na nguvu kiasi hiki, hii ndiyo hofu yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa mfano wale wanaoabudu wanadamu? Binadamu amekufa tena akatiwa ndani ya kaburi akafunikwa na mchanga, amekaa pale juu amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, je, wawasikia mnapowaomba hao au wawanufaisha au wawadhuru? Wao huwa wakubali kusema hawatunufaishi wala hawatudhuru. Taib, jawabu litakuwa lipi katika hili suali? Itakuwa kama walivyofanya watu wa Ibrahim, qalu inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumewapata baba zetu wakifanya hivi na sisi pia tuendelea kufuata tu. Wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tuwaiga babu zetu walivyofanya, sisi tufanye. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, الرد على المشركين الذين يعبدون الملائكة والأنبياء والصالحين. Kuna kuwarudi washirikina wanaoabudu malaika na wengine wanaoabudu mitume na wengine wanaoabudu watu wema. Pengine mtu aweza kusema lakini kwani tuliwaswalia ama tuliwafungia? Na hii yaonyesha jahali ya mtu kutofahamu nini maana ya ibada. Kuna mtu kweli amewaswalia wale maiti, hukuwaswalia lakini umewaomba, na dua ni ibada. Kwa dalili waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Na Mtume sana asema ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hiyo kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala Ameliamrisha na aridhia kwa waja wake kulifanya, itakuwa ni ibada. Na ndio ikaja ile taarifu nzuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Ubudiyya, يقول رحمة الله عليه: العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. Hii ndio ahsan taarifu ya ibada. Ibada ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi na katika vitendo vya dhahir vinavyoonekana kama sala, na vya batin vilivyofichika katika moyo kama khashia na khauf na mengineo. Kwa hivyo ibada yoyote unayompelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala, yule uliyempelekea utakuwa mfanya nini? Umemwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio lazima iwe ni swala, zaka na saum na haji peke yake, la, bali ukipeleka dua ni katika ibada kubwa umempelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, ta'dhimu Allah subhanahu wa annahu almustahiq lilibadati wahdahu la sharika lahu, kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiye anastahili kupelekewa ibada peke yake, hana mshirika na yeye. Thalithan, ithbatu uluwi Allah ala khalqihi wa ithbatu takallumihi bikalamin yusma'u, kuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake juu ya viumbe wake. Kadhalika kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, na maneno yake husikilika kama vile Musa alimsikia Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza naye, kinyume na wanavyosema Aljahmiya kuwa ile sauti ilikuwa ni ule mti ndio wazungumza. Kulikuwa na mti pale, asema ule mti ndio ulikuwa fanya nini, wazungumza, wala sio Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, utakwenda wapi na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala? Mti wazungumza huo, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ingekuwa leo basi watu waabudu miti. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayezungumza hapa, innani ana Allah la ilaha illa ana, mimi ndiye Allah, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Allah azungumza maneno, fa'budni, niabudu mimi, wa aqimis salata lidhikri, na usimamishe sala kwa ajili ya kunikumbuka. Haya ni maneno ameambiwa nani? Musa alayhi salatu wassalam. Vipi tena useme kulikuwa na kijimti cha zungumza cha sema innani ana Allah? Na'udhu billahi min hadha al-kufr, Allahu musta'an. Na yasikitisha leo, yani hawa watu wa bid'a wameleta ghazu fikri, vita vya kifikra vya ajabu sana na ugaidi wa kifikra wa ajabu sana, mpaka kuna baadhi ya sunna, watu wa sunna waogopa kutaja itikadi yao katika al-asma wa sifat. Yani imefikia hali hiyo, mtu yuogopa kutaja itikadi yake katika al-asma wa sifat kwa sababu kuna jikhurafi kule linzungumza hivi. Ya akhi, hadha dallun mudillun mubtadi'. Itikadi yako ni ya salafu salih, ya sahaba, ya Mtume sallam alifundisha. Mtu aogopa kusema kuwa Allah asifika na sifa ya kalam, Ar-Rahman arsh istawa, Allah fi sama. Lesh takhaf? Hii ni i'tiqad ambayo ina adilla katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi wewe waogopa makhurafi? Mtu ashaitwa khurafi wamuogopa? Hana chochote, ukhurafi tu, aljahl bas عندهم, ma عندهم illa aljahl. Mtu anayeamka asubuhi akifikiria ibada yuifanya ni ibada, umeitoa wapi ibada hii? Sisi chochote tukubali bwana, chochote tukubali. Basi ingelikuwa kuna haja ya kutumiliza mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu aweza kukaa kaota akatunga ibada, kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa mitume, watu wangefunga ibada zao wanavyotaka wao. Lakini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamekuja kutuonyesha njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama wasingelitumwa mitume, Hatungelijua namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa njia yako isiyokuwa njia ya mitume ni upotofu. Lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia aliyokuja nayo mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa huwezi kutujilia leo ukatutungia ibada ukasema kuna hizi rakaa mbili katika rukuu utasoma suratul Ikhlas mara 10. Ama katika sujudu utasoma subhana rabbiyal a'la kwa mfano mara 1000. Kisha ukikaa utafanya hivi. Alafu hii swala yaitwa swala fulani. Hii ukifanya akawa atunga mfumo wa swala namna fulani. Kisha akiuliza kwani kuswali makosa? Allah atatuadhibu sisi kwa kuswali? La, hakuadhibu kwa kuswali. Atakuadhibu wewe kwa sababu umebuni ibada ambayo mtume wake sallallahu alayhi wasallam hakukufundisha. Atakuadhibu kwa kukhalifu sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa kuna kuthibitisha sifa ya kuwa Allah yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko juu. Rabi'an, ibtalu as-sihri wal-kihanati wa in sadaqa al-kahin was-sahiru fi ba'd al-ahyan, kubatilisha uchawi na ukuhani hata akisema ukweli kuhani na mchawi katika baadhi ya nyakati, asisadikishwe. Hiki kimoja atakisema ni cha haki kilichosikilika kule juu, kisha aanze kudanganya watu sasa, na watu wakawa msadiki katika uongo wote alikuja nao. Wallahu musta'an. Khamisan, anna al-ibrata bil-ghalib al-kathir la bin-nadir al-qalil, kinachozingatiwa ni kile kilichoghilibu kingi, wala sio cha nadra kichache. Mchawi amezungumza ukweli mmoja, basi ndio hukumiwe kuwa ni mkweli, na amezungumza uongo 99. Kwa kinachoangaliwa ni ule wingi. Kwa hivyo ataambiwa huyo ni nani? Ni muongo. Haambiwi ni mkweli hata siku moja. Tuelewana nafikiri? Naam. Hii ni katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.